Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo anaweza kushusha pumzi baada ya ushindi wake kuidhinishwa mahakamani. Nyaribo aliyewania kiti hicho kwa tikiti ya UPA chini ya mwamvuli wa Azimio na kutangazwa mshindi kwa kura 81,980 alilazimika kutetea ushindi wake dhidi ya mpinzani wake wa karibu Walter Osebe Nyambati wa chama cha UDA chini ya muungano wa Kenya Kwanza aliyeibuka wa pili kwa kura 49,339. Kesi hiyo iliyokuwa inasikilizwa na jaji wa mahakama kuu Kanyi Kimondo iliwasilishwa na mpiga kura Dennis Ayiera kwa madai ya ubadhilifu wa baadhi ya fomu 37A katika vituo vya kupigia kura 67, madai kwamba baadhi ya maajenti wa UDA walikubaliwa kuingia katika vituo vya kupiga kura kwa kuchelewa, huku wengine wakizuiliwa kabisa kuingia vituoni, na sanduku la kura za Omonono katika eneo bunge la Borabu kupatikana katika kituo cha kujumlisha kura cha shule ya wasichana ya Kebabe katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini.
Leo hii pamoja na wananchi wa Nyamira tunataka kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kushukuru pia koti zetu judiciary kwa kazi mzuri wamefanya kwa kuthibitisha kwamba gavana wetu Amos Nyaribo alishinda hii kura fairly, na wananchi wako na furaha vile mnaona.
Today, the courts in Kenya have done justice for His Excellency the Governor Amos Nyaribo, and the courts have proved that the election was conducted in a free and fair manner.
Niko na imani na demokrasia ya nchi yetu. Inaamini usipokuwa umeridhika unaenda katika mahakama zetu kudhibiti ukweli, na huo ndio ukweli, na tunaheshimu ile decision.